Vyama vya siasa na wagombea watakaoshindwa kuwasilisha taarifa ya matarajio ya mapato na matumizi yatakayotumika katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu bila ya maelezo ya kuridhisha wataondolewa katika uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Bwana John Tendwa amesema sio wajibu wa serikali kujaza fomu hizo na kuwataka wakurugenzi wa halmashauri na wasimamizi wa uchaguzi kuzigawa kwa vyama na wagombea wote wakiwemo waliopita bila kupingwa katika kura za maoni ili kuendana na mahitaji ya sheria ya gharama za uchaguzi.
Mimi nasema hivi, sheria inaniambia kwamba chama cha siasa ambacho na kila mgombea ambaye anatakiwa kwa masharti ya sheria hii kutoa taarifa ya kiasi na chanzo cha fedha kinachotarajiwa kutumika kama gharama za uchaguzi, akishindwa kutoa taarifa ya fedha hizo bila ya kuwa na maelezo ya kuridhisha, chama au mgombea atapoteza sifa na hatoweza kushiriki katika uchaguzi.
Aidha, amesema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeamua kuongeza muda wa kuchukua fomu za gharama ya uchaguzi hadi Septemba 6 badala ya tarehe 26 mwezi huu baada ya kuridhika na maelezo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine ambavyo havikutekeleza wajibu wa kuchukua fomu na kuwapa wagombea ili kutekeleza sheria hiyo.
Hatua ninayochukua ni kwamba ili tuweze kutekeleza sheria hii kwa kikamilifu bila kumwonea mtu yoyote, ninatoa siku 10 zaidi. Kwa hiyo deadline ni tarehe 6 Septemba. Deadline ni tarehe 6 Septemba.
Baada ya vyama na wagombea kujaza fomu za gharama ya uchaguzi, utaratibu unawataka kuziwasilisha katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi za kanda au makao makuu na kuhakikiwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambaye atawasilisha taarifa ya matumizi ya hesabu za chama na wagombea. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.